Na sisi wengine huku ni kumshangilia Mheshimiwa mkuu wa mkoa anafanya uzinduzi huu. Makofi mengi sana, makofi mengi sana.
Makofi mengi sana, makofi mengi.
Sasa ameskani kata.
Lakini kwa ujumla hili tukio langu la kwanza kusimama mbele yenu ndugu zangu nikiwa na NMB. Tangu Mheshimiwa Rais aliponihamishia katika mkoa wa Dar es Salaam, sijapata fursa ya kuwa na tukio kama hili. Kwa nitumie nafasi hii kumshukuru sana, ni kutembea na fedha wakati wote. Sasa wenzetu wa NMB wanakuja na masuluhisho. Tangu mwaka 1997 mimi nimekuwa nikifuatilia trend ya makuzi ya benki NMB. Wakati huo mimi mwaka 1997 nilikuwa bado niko shule ya msingi na wala sijawahi kubahatika kwenda kuchunga ng'ombe, na niliingia darasa la kwanza nikiwa na miaka 6 wakati huo. Lakini nilikuwa mfupi, pamoja na ufupi, lakini bado niliendelea. Kwa hiyo 97 nilikuwa shule ya msingi. Sitaki kusema sana nilikuwa darasa la ngapi. Naona Mpogolo anaanza kuniangalia na Mponzi. Lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba nimekuwa nikifuatilia trend ya makuzi ya benki. Na kama alivyosema pia mkuu wa wilaya kwamba chimbuko la makuzi makubwa ya benki hii ya NMB ni kupata human capital ambayo ina ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu Mponzi, nipelekee salamu kwamba benki hii ya NMB ukiangalia trend ya makuzi ya benki zingine, benki ya NMB ilikuwa na advantage kubwa ya kufeli kupambana. Jambo la kwanza, matumizi mabovu ya fedha yasiyokusudiwa. Lakini jambo la pili, kupoteza fedha katika mazingira usiyotarajia. Lakini jambo la tatu, kuibiwa fedha katika mazingira ambayo hujayatarajia. Na jambo la nne basi na mambo mengine ya namna hiyo. Sasa ninyi mkaja na namna gani sasa tumsaidie huyu mtu wa kawaida ili fedha yake iwe kwenye eneo moja salama, na akitaka kutumia atumie kwa mahesabu na kwa shida ambayo amekusudia, na hata kama kuna kibaka anataka kunyang'anya fedha asiikute fedha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninyi hiyo mmeiona kwenu ni fursa. Kwa hili jambo kwa kawaida halionwi na mtu wa kawaida, mara nyingi linaonwa na mtu mwenye smart brain ambaye anaweza pia kubadilisha changamoto kama hizi na kuwa fursa.